Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, ni kwamba nyimbo ya Ujana yake Harmonize inafanya vizuri kupitia mitandao mbalimbali, lakini pia imekuwa ni kiburudisho kwa watoto wazuri wa mjini. Sasa wimbo huu bwana umeweza kumfikia mrembo GIGY Money. Kama unavyojua GIGY Money ni mmoja ya warembo ambao huwa wanasapoti kazi za Harmonize na amekuwa sio mnafiki pale Harmonize anapotoa ngoma mpya. Sasa ngoma hii imeweza kufanya makubwa na tunaona ni ngoma ambayo inafuatiliwa na wengi kwa sababu inaendana na vijana kutokana na jinsi utunzi wa mashairi ambayo Harmonize ameweza kuyaongea mule ndani. Sasa tunaona nyimbo hii pia inaimbwa na watu wa rika zote, lakini pia tunaona GIGY Money akaona isiwe kesi aweze kushare huku akicheza ngoma hii ya Harmonize na kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa baada ya GIGY Money kuweza kuposti hiyo clip ikimuonyesha akiwa anacheza ngoma ya Harmonize, basi kuna watu wameweza sasa baada ya kuposti akicheza ameonyesha mapenzi makubwa kwa Harmonize kwamba hii ni ngoma kali na ni ngoma ambayo kiukweli kila kijana lazima isifie. Kwa kweli ni ngoma ambayo inawaburudisha vijana wengi. Sasa baada ya kuposti hivyo GIGY Money, Harmonize akawa na hisia kesi, akaanza kurepost tena hiyo posti kuonyesha love kwake GIGY Money kwamba amesupport kazi yake, na kama unavyojua GIGY Money ni rafiki mkubwa sana na simu wake Harmonize, hapa anazungumzia Diamondplatnumz. Sasa kwa upande wake, sasa baada ya kuposti aliweza kuandika maneno haya GIGY Money kwamba oya we, eti Yanga kuvamia wayuo au sio? Sema Harmonize kiboko, akisema Harmonize ni kiboko. Sasa maoni ya mashabiki yalijitokeza na tunaona ilikuwa ni Konde Gang, wakamtaja Mama Maira, yeye akasema Konde Gang forever. Ali Kamwe akasema G wa Jangwani. Kama unajua huyu ni msemaji wa Yanga. Na yeye GIGY Money akasema habibi welcome to Yanga, afu Harmonize akaandika Bombo Kla, au sio? Bombo Kla, of course hii ni intro ambayo kwa namna moja ama nyingine moto unawaka, yani ni intro ambayo Harmonize ameamua kuja nayo. Mmoja akasema naitaka hiyo nguo, mwingine anasema na hujaenda Zanzibar, lakini na bado na trendi. Mwingine akasema naomba kujua anyway. Mwingine sema kwamba your sebule is so clean, kwamba sebule yake ni iko safi, sio kuvamia ni kuwaonesha hiyo. Mwingine sema ila Harmonize umependeza, keep shining Gigi, ila Gigi we imeshindikana ise, yani maana yake Gigi ameshindikana. Mwingine sema umependeza hadi umependeza tena, yani maana yake inaonekana amependeza na inaonekana amemvutia zaidi ya Harmonize. Mwingine aliye karibu na Gigi ashike simu yake, maana ninavyomjua na linaweza kutokea lolote. Mwingine anasema kwamba yani nyie ndo mnasababisha Wanyakyusa wote waonekane kama wewe. Of course, na kama unavyofahamu GIGY Money ni Mnyakyusa, lakini hapana, ni maoni ya mashabiki. Mmoja akasema mtoto wa mama Kozi Mkazi, Gigi ni mmoja tu Tanzania. Leo mbona umevaa nguo za heshima, au sio? Maanake wengi wamekuwa hawa. Kwa hiyo tunaona ngoma hii imeonekana kufanya vizuri sana. Tunaona hadi Konde Gang nao pia wameonyesha mapenzi makubwa sana kwake GIGY Money, na kwa hakika ni ngoma ambayo ameiweza kui. Sasa walipoposti wenyewe wakaandika Mama Maira, na pia baada ya kuweza kumposti wakasema Gigi nimeokota madini uko wapi? Mwingine anasema kwamba nilitaka nishangae inampitaje hii, kwamba inampitaje hii. Mwingine anasema mama wa misho tu. Mwingine anasema kwamba Gigi ni mmoja tu, mwana Yanga gonga hapa. Mwingine anasema bombo kla hapo kwa Manara kampa Alikamwe, au sio? Mmoja akasema kwamba GIGY Money umetisha sana. Of course ni ngoma ambayo GIGY Money ameweza kuicheza humu ndani. Mmoja akasema kwamba uno la Gigi kwa kweli anataka kuja kuchukua nafasi yake Poshi Queen pale katika maeneo ya Konde Gang. Je, unahisi uno hili pengine anaweza akaweza kufanya Harmonize akamfukuza Poshi Queen? Dondosha maoni yako, lakini pia hakikisha una subscribe.